Wapendwa Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa jimbo letu kuu la Mwanza, wapendwa mapadri, wapendwa watawa, wapendwa sana makatekista na wapendwa zaidi jamii ya Mungu katika ulika wetu wa vyama vya kitume na karama zake wa parokia hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Buhingo, Jimbo Kuu la Mwanza, lakini na kutoka sehemu mbalimbali za jimbo letu kuu ambao tumekusanyika hapa katika adhimisho hili la misa takatifu ambayo tunaitolea katika sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, somo wa parokia yetu, tukiadhimisha kwa shukrani kubwa zawadi ya Injili, zawadi ya imani katika eneo na parokia yetu na jimbo letu kuu. Leo yatimia miaka 100 wakati ambapo Injili imefika kwa watu wanaotengwa katika parokia hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambayo ni kati ya parokia 61 zinazounda Jimbo Kuu la Mwanza. Tunamwadhimisha Mwenyezi Mungu katika Utatu Mtakatifu, tukimpa shukrani kwa upendo wake ambao umesambaa kwetu wote na katika maisha yetu, na unatugusa katika miito mbalimbali ambayo ametuita. Mwito wa kwanza ambao tunamshukuru katika adhimisho hili ni mwito wa maisha ambayo Mwenyezi Mungu katika upendo wake ametuzawadia, akatufanya sote tuzaliwe, tufanyike kama watu na kama watoto wake. Lakini mwito wa pili ni mwito wa kutuita katika imani na maisha ya Kikristo ya Kikatoliki, imani na maisha ambayo tunayaadhimisha leo kwamba toka bibi zetu wa mwanzo ambao tumewasikia katika historia, Helena au Helen na wenzake, wameweza kuipokea na kuileta katika eneo hili la Buhingo, imetimiza miaka 100. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani, kwa zawadi ya maisha ya Kikristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia tena miito mbalimbali, miito ya ndoa takatifu ambayo wana wa Mungu katika parokia hii mnaikumbatia. Na katika kumsifu Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa zawadi hiyo ya familia ya Kikristo au familia za Kikristo ambazo zinatengwa katika parokia hii na zile tatu teule, tunapenda kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa kutupenda, asante kwa kuwa kati yetu, asante kwa kuwa yote katika yote. Tunaitwa katika maisha ya kuwa watoto wa Mungu, na hilo tunalifanya katika sakramenti za kutuingiza katika Ukristo ambazo nimezoea kuziita sakramenti jando, sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, ukilingana na ule utaratibu wa kale kabisa wa kuwaingiza watu katika Ukristo. Hizo sakramenti zilifuatana. Lakini kuna sakramenti pia ya ungamo la kwanza ambayo labda huwa tuifikirii sana kwamba ni sehemu mojawapo ya sakramenti hizi jando za kutuita kama watoto wa Mungu, tuzaliwe kama watoto wa Mungu, tufanyike watoto wake na watu wake, na kututenga na kutuimarisha. Na ya nne au ya tatu, tukiacha hii ya ungamo la kwanza, basi ni komunio ya kwanza au Ekaristi Takatifu ambayo tunaipokea pia tukijishikamanisha na kuchota utamu, kuuonja utamu wenye chemichemi ya neema katika mafumbo ya Ekaristi Takatifu tunapompokea Kristo kama chakula chetu kwa mara ya kwanza. Sakramenti hizi zinatufanya tuzaliwe watoto wa Mungu na watoto wa kanisa, tuzaliwe na kufanyika ndugu za Kristo na warithi pamoja na yeye wa uzima wa milele. Sakramenti za kutuingiza na kutufanya watoto wa Mungu zinatuingiza katika Kristo na maisha yake na kutufanya watoto wa Mungu. Wengi tumezipokea, na hizo zinatuandalia kuja kuzipokea sakramenti nyingine katika mito inayofuata. Tumesomewa historia hiyo ambayo inaonyesha familia nyingi za Kikristo ambazo zimetengwa katika parokia hii na zile teule.
Ni familia nyingi, hatukuambiwa idadi yake leo ni ngapi familia za Kikristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa familia hizo za Kikristo ambazo siku kwa siku zinatenda kazi na kumtangaza Kristo aweze kujulikana kama mkombozi wa watu, lakini kama tunu au zawadi kwa watu wote. Na kuna miito pia ambayo tunaipokea katika sakramenti ya daraja, sakramenti ya huduma, ambayo katika historia tuliyosomewa mwanzoni, parokia ya Buhingo haiko nyuma. Leo miaka 100 inapotimia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mapadri watatu ambao wanazaliwa katika parokia hii. Tumetajiwa Padri Alex Kitwala, Padri Moses Mapela na Padri William Undone kama zawadi inayoonesha ukomavu, lakini zaidi inayoonesha kumjua na kumpenda Mwenyezi Mungu. Tunajua maisha ya upadri ni maisha ya kujitoa kwa ajili ya wengine, kumuishi Kristo namna nyingine siku kwa siku, ambayo inaonyesha na kuakisika katika shughuli za padri. Leo tunao mapadri watatu wanaozaliwa katika parokia hii, lakini tumeambiwa na waseminari wengi wakubwa kwa wadogo ambao tunawaombea wazidi kuja na kufanyika mapadri siku moja kama kielelezo cha ukomavu katika imani. Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu katika zawadi za maisha ya kisakramenti tunazoziadhimisha siku kwa siku katika sakramenti nyingine. Najua mapadri wanapita, maparoko wanapita katika familia zenu wakiwahudumia siku kwa siku katika sakramenti ya mpako wa wagonjwa, katika sakramenti pia nyingine ambazo tunaziadhimisha siku kwa siku kulingana na matokeo yake. Matukio yanapowadia basi tunakusanyika. Maadhimisho ya sakramenti saba hizi ambayo yanafanyika katika kila parokia, ambayo ni kielelezo na utambulisho wa maisha ya Ukristo, ni maadhimisho ambayo yanafanyika sasa siku kwa siku katika parokia hii pia ya Buhingo. Na naamini kwa muda wa miaka 100 wana wa Mungu wameyaadhimisha maadhimisho hayo na kuonesha kwamba kweli wao ni familia ya Mungu ambayo inatengwa katika parokia hii. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake na kwa mwito mtakatifu ambao anatujalia kuujibu na kuishi katika maadhimisho ya sakramenti saba ambazo tunaziadhimisha katika kanisa letu. Leo tunapoadhimisha miaka 100 ya Ukristo au ya uinjilishaji na maisha ya Kikristo, maisha ya ushuhuda katika parokia hii, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi nyingine pia, miito ya utawa. Kuna masista wa parokia hii ambao wamezaliwa, lakini zaidi mwito ule wa ulei katika huduma ya ukatekista ambayo wanaume na wanawake wa parokia hii wanaikumbatia kuwa walimu na wakufunzi wa habari njema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya makatekista ambao wanaadhimisha na kufundisha siku kwa siku kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia. Na kazi yao njema imetukuka na inatufikisha pia hapa leo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Ukristo miaka 100 katika parokia hii. Parokia ya pili katika jimbo letu kuu la Mwanza, ukiachana na ile parokia mama ya Bukumbi, inafuata nafikiri hii ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba parokia hii imekuwa kitovu na kielelezo cha Mungu anayetenda kazi kupitia watu wake siku kwa siku. Wakristo ni watoto wa Mungu. Wakristo ni ndugu za Kristo. Wakristo ni wana wa Mungu. Wakristo ni Kristo mwingine ambao katika shughuli zao za siku kwa siku katika jamii wanamuonesha na kumuishi Kristo anayetenda kazi kupitia wao. Kumbe leo tunapoadhimisha miaka 100 ya Ukristo katika parokia hii, tunawajibika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo, lakini na kujiuliza kwa kina ni namna gani tumefanikiwa kuwa mashuhuda wa uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Je, katika miaka 100 ambayo tumeishi, tumeishi vizuri, tumejitahidi kuishi vizuri? Ndilo swali la msingi na wazo la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza na kujihoji. Historia lakini pamoja na neno la Mungu ambalo tumelisikia, vyote vinatutaka tufike katika sehemu ya kuutambua upendo wa Mungu ambao wameusambaza kwetu sisi sote, unaotukumbatia wote na unaotenda kazi siku kwa siku bila kubagua. Lakini palipo na upendo wa Mungu kunaitwa kuwepo na zawadi ya ukarimu ya kujitoa, zawadi ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Historia ya bibi zetu ambao tunaweza tukawaita hivyo sasa, Elena na wale wenzake walio ikumbatia zawadi na mbegu ya Injili ya maisha ya Ukristo kwa mara ya kwanza, ni historia ya kutaka kutufundisha jinsi ambavyo tunatakiwa tujitoe kwa ajili ya wengine. Ni historia ambayo inatukumbusha na kutueleza kwamba mema mazuri yote tunayoyaishi na kuyafurahia sana katika nyakati hizi zetu ni zawadi ya watu wengine, na pengine kwa hakika ni zawadi ya watu wachache ambao wanajitoa kwa ajili ya wengine. Wanaweza ikawa ni kwa ajili ya mafanikio ambayo wameyapata katika furaha yakawanufaisha wengine, lakini yaweza kuwa pia ni mafanikio ambayo wameyafikia kwa masumbuko kidogo na yakawa ya manufaa kwa wengine wote. Na siri hiyo imefichika, lakini na kujipambanua katika nyanja zote za maisha ya watu ambao wanatenda na kuishi na kuleta mafanikio au maendeleo kwa ajili ya wote. Wazo hilo na maisha hayo tunayakuta kwa bibi huyu Elena na wenzake ambao walijitoa baada ya kuwa wameguswa na neema ya Mwenyezi Mungu na mwito wake wakaitika. Tumesimuliwa jinsi huyu binti mdogo alivyoweza kusafiri kutoka huku kwenda Bukumbi. Tunajua kwamba kutaka kwenda Bukumbi kunahitajika usafiri, ni mbali. Hata sisi leo kufika hapa tumekuja kwa magari, kwa nini? Kwa usafiri mbalimbali kulingana na nyakati zetu. Lakini huyu binti ile hatua ya pili tuliposomewa historia yake tumeambiwa alipopata marafiki zake wale wengine ambao siwakumbuki majina yao vizuri, walienda kwa kamtumbwi. Na mitumbwi ya wakati ule ilikuwa sio mitumbwi iliyoendelea kama ya sasa. Kule Ukara au Ukerewe kwetu tunaitwa nduli au ndunya, na ninahisi ni hivyo. Mitumbwi ambayo ilikatwa labda ni gogo la mti lilikatwa likachimba katikati, na walikuwa wanatumia hiyo, ilikuwa ni rahisi tu kupinduka. Wametumia nafikiri mitumbwi ya namna hiyo kwenda Bukumbi, lakini nahisi labda huyu bibi yetu Elena wakati anaanza mwenyewe kwenda kubatizwa na kuishi Bukumbi, sidhani kama alipiga makasia mtumbwi pekee, labda alitembea kwa mguu kukatiza hapa mpaka akafika Bukumbi, na akaweza kujifunza kumjua Kristo na kumsema Kristo, kumfundisha na hata kumuishi Kristo. Baada ya maisha ya miaka miwili kule Bukumbi alibatizwa na kaja akamleta Kristo huku Bulima. Lakini katika kuishi hilo maisha hayo ya upendo, akisambaza upendo kwa kila mmoja, akawavuta mara moja wale wenzake wawili wengine ambao walimfuata tena na wa pamoja naye wakawa wanaenda Bukumbi kule kukutana na mapadri na kupata huduma za Kikristo. Baada ya kuwa wamefanyika wana wa Mungu katika ubatizo na kuwa watoto wa Mungu na ndugu za Kristo, waliendelea siku kwa siku kumuishi Kristo na kumshuhudia, na hata wakaungana katika umoja huu ambao tumeusikia wa kusafiri pamoja kwa mtumbwi kwenda Bukumbi na kutembea kwa mguu kuzivuka bila kuogopa hizo hatari zilizokuwepo za wanyama na nini. Na hata tumepewa siri ya mafanikio ya uwepo wa kanisa hili. Baada ya kuona hivyo, waliwaambia mapadri, muje mkamuombe mtemi, mje kwetu Bulima mkamuombe mtemi awape maeneo ya eneo la kujenga ili muweze kujenga kanisa pia kwetu. Na hilo lilifanyika likafanikiwa. Haikuwa rahisi, tumedokezewa historia Iliyowapata wamisionari walipokuja huku, magumu walioyapata, mahangaiko walioyapata, na hata ujenzi wa parokia ya kwanza hiyo ya Kashishi ambayo haikudumu sana kulingana na sababu za kijiografia na za kiasili, ikalazimika kuletwa hapa Buhingo. Yote hayo mafanikio na magumu ni ushuhuda wa wana wa Mungu wanaojali na kuwajibika kwa ajili ya wengine. Elena na wenzake kama kundi la walei na waongoka, lakini pia mapadri Venge na wengine ambao tumeelekezwa. Na wakaja mapadri wazalendo hawa wa kwanza, mapadri wa kwanza wa Tanzania. Sijui kama mmegundua hicho kwamba hawa wawili au watatu waliotajwa, Mpapi, Padri Kasisi na fikiri wale mwingine ni wale mapadri hasa. Mimi nafikiri nakumbuka huyu Mpapi na Kasisi ni wale mapadri wa kwanza wa Tanzania. Yaani Mungu anaita Watanzania kuzaliwa katika huduma ya kipadri kama watoto wake, ni hawa walitengenezwa. Na nafikiri mapokeo na ushuhuda vinatueleza kwamba kati ya lile kundi la kwanza la Kasisi, Mpapi na wenzake wale nafikiri walikuwa ni wanne, wa kwanza kupadirishwa ni Padri Kasisi, na ambaye wakati ule alikuwa ni padri wa jimbo la Mwanza, anazaliwa parokia ya Kabunguli Ukerewe, lakini padri wa jimbo la Mwanza ndo Mtanzania wa kwanza kukuwa padri. Hiyo ni zawadi kubwa, na hao wote wamekuja hapa Buhingo. Tunajua unapofuatilia historia za mapadri hawa ambao ni mapadri watakatifu, labda tunachelewa tu, yanayosema juu ya Padri Kasisi ni mengi mno katika utakatifu wake na katika kazi zake, ambazo yote yanaonyesha huo moyo wa upendo kwa wengine na kujitoa. Moyo ambao tunaukuta kwa Elena huyu binti mdogo na wenzake, tunaukuta pia kwa mapadri hawa wazalendo wa kwanza, Kasisi, Mpapi na wengine. Mpapi amezaliwa Bukoba, lakini amekuja hapa Buhingo amehudumu na kuanzisha parokia. Tunaukuta kwa mapadri wa kwanza Venge na wengine, na hata tunawakuta kwa askofu wa kwanza kutoka Bukoba akatembea kwa punda kuja kuona kazi hiyo ambayo mapadri wake walikuwa wamemwambia, tumeanzisha misioni, tumeanzisha jumuiya. Amekuja ameshiriki katika ujenzi wa kanisa na parokia ya kwanza, misioni ya kwanza Kashishi. Lakini hata baada ya kuwa imezuliwa na nini na kutawanywa na nguvu za asili na za kijiografia, amekuja ametoa wazo askofu kuja hapa Buhingo na kuanzisha mission hii, na tumeambiwa ameshiriki kwa hali na mali, kukodi gari la kwanza, kuleta mawe na nini. Ulikuwa ni moyo wa upendo mkubwa kwa jumuiya hii yote ambayo ilihusisha makleri na walei, wote walikuwa kitu kimoja. Leo tuko hapa tunaadhimisha miaka 100 na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi mbalimbali ambazo zinachanua na kujipambanua katika maisha yetu sisi kama watoto wake. Lakini yote haya yanakuwa ni ushuhuda wa majitoleo hayo ya kundi dogo la wana wa Mungu ambao wameitwa kumjua, kumpenda na kumtumikia na kumshuhudia katika maisha ya siku kwa siku, kuwafundisha wengine. Jumuiya ambayo inajipambanua kama jumuiya kweli ya watu waliojitoa kwa ajili ya wengine. Hawa wote ukiangalia kwa undani, hakuna aliyefanya kwa ajili yake, kujifurahisha furahisha tu hivi kama ambavyo pengine leo tunaanguka katika kishawishi hicho na katika dhambi hiyo na hata mtego huo wa kupenda kujinufaisha wewe mwenyewe. Hatuoni hilo kwa hawa babu zetu na bibi zetu wa mwanzo. Wametufikisha hapa kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wa parokia hii ya Buhingo na mafanikio yote kwa ajili ya tunda ambalo ni majitoleo kutoka kwao. Tumesomewa shughuli mbalimbali za uinjilishaji ambazo zimekwisha fanyika katika parokia hii. Parokia hii ambayo ni parokia bado kubwa ya Jimbo Kuu la Mwanza, lakini na watoto wake ambao ni parokia teule hizi tatu ambazo zinatenda siku kwa siku katika huduma hiyo ya kikuhani ya kumshuhudia Mwenyezi Mungu na kumtangaza kwa watu wote, ili wamjue na waokolewe, wamjue na waponywe, wamjue na wasamehewe.
Ndizo kazi ambazo tunazitenda na kuziishi katika huduma ya kiparokia. Kwa hiyo parokia hii imezaa hizo parokia nyingine teule tatu, na imekuwa ni chemichemi la shughuli za uinjilishaji na uongofu katika eneo lote hili, zidi ya magumu yaliyokuwepo, magumu ambayo pengine labda mwanzo wake ni kutokuwa na imani, kutokumjua Mungu au kuto kumjua Mungu vizuri, lakini na kuishi katika namna ya ujinga. Wamisionari hawa walilijua hilo kwamba injili inaenda na ufundishaji. Injili inaenda na uponyaji. Injili inaenda na ushuhuda katika maisha ya upendo, ushuhuda wa Kikristo. Kwa hiyo ndio maana wakati misioni hii ya Buhingo inaanzishwa, mara moja wamisionari wamefanya huduma zile nyingine za shule. Tumesomewa shule hiyo ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuwafundisha watu hawa. Kulikuwa na shule ya katekizimu, lakini kulikuwa na shule ya msingi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kuwafunza watu wajue kusoma na kuandika. Na tuliposomewa hilo ombi kwamba huyu Bibi Elena na wenzake waliwaandikia mapadri, mje kwetu kulima, mumuombe mtemi awape sehemu mjenge, waliandika. Nilijiuliza kumbe tayari walishajua kusoma na kuandika. Ni kazi ya kanisa ambalo wamisionari mara moja walipofika eneo hili wamefanya hiyo kazi, kuanzisha shule, watu wafundishwe kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia, lakini pia kupambana na maadui wa kijamii, wa maisha ya kijamii, adui ujinga, adui njaa, adui maradhi na maadui wengine. Na ndio maana baadaye huduma hizo za kikanisa ambazo ni mwangwi wa injili inayotenda kazi siku kwa siku zinatangazwa pia na kushuhudia katika huduma hizo za kijamii ambazo kanisa linazitenda. Huduma ya hospitali kama matibabu na nini, kanisa letu lina hospitali hizo kubwa, ikiwepo ni pamoja Bugando na hizi nyingine, na hata hapa parokiani Buhingo kuna dispensary ambayo masista wanaifanya, wanaitunza na nini kwa ajili ya kumshuhudia Kristo anayepita siku kwa siku akiwaponya watu wake. Lakini kuna shule pia ya msingi kuwafunza watu na kuwalea waweze kukua katika imani, lakini na kuishuhudia imani hiyo kwa kumfundisha. Hizo ndizo kazi na huduma nyingine za kijamii. Parokia pale inapokuwa inakuwa ni chemichemi ya uzuri, uzuri ambao unatangazwa katika majitoleo hayo ya Bwana wa Mungu, majitoleo ambayo pengine tumeyaona kwamba ni tunda la wachache na mara nyingi sio labda la wengi. Kwa hiyo leo tunapoadhimisha miaka 100 ya Ukristo, maisha ya Ukristo katika parokia ya Buhingo, tunaadhimisha mafanikio ya familia ya Mungu ambayo imetenda kazi katika parokia hii na katika jimbo letu kuu la Mwanza kupitia parokia hii, lakini tunaadhimisha mafanikio hayo ambayo ni ushuhuda kwa muungano wa wana wa Mungu bila kubaguana, kwamba pale Wakristo wanapokuwepo kama familia wanaalikwa kutenda kazi siku kwa siku, kupendana wao kwa wao, lakini na kuwapenda wengine walio nje ya sisi hilo au ya familia hilo. Na ndiyo tunavyofundishwa, ndivyo tunavyoundwa na kutengenezwa kama Wakristo kuishi na wengine. Na hata huduma zetu za kijamii za kikanisa ni ushuhuda wazi wa wazo hilo na maisha hayo ya kikanisa ya Kikristo. Kristo ambaye alikuwa anatembea akifundisha na kuwaponya watu mbalimbali wenye shida mbalimbali, hakubagua. Na kanisa la jimbo la Mwanza limejaa kazi hizo ambazo labda mwanzo wake ni katika parokia hizi mbili, Bukumbi na Buhingo. Leo zimeenea katika parokia hizo nyingine 61 tunazomshukuru Mwenyezi Mungu kama zawadi ya imani, lakini ni kazi za ushuhuda wa maisha ya upendo ambazo tunaviadhimisha na kumshukuru Mwenyezi Mungu kama zawadi ya imani. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema hayo na kuomba neema ya kukumbatia wito huo mtakatifu ambao unatufanya tumjue yeye kweli, lakini pia tumjue yeye katika ndugu zetu ambao tunaishi na kukutana nao siku kwa siku. Kumbe kuna maisha ya sala na maisha ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Kupitia hawa babu zetu na bibi zetu waanzilishi, makuhani kwa walei, waanzilishi wa kwanza wa parokia hii ya Buhingo, wanatufundisha sana juu ya hilo.
Kuwa tayari kutenda na kuishi kwa ajili ya wengine, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Kanisa twaweza kusema la ulimwengu na hata la Tanzania na hata la Jimbo Kuu la Mwanza limefanya kazi hiyo na limejipambanua kwa hivyo kuishi huduma hizi ambazo hazibagui, ambazo hazijibinafsishi, yani kuleta faida ya kujiona wewe mwenyewe peke yako. Ni huduma ambazo ni kwa ajili ya wote, ziwafae wote, ziwaokoe. Na nimekwisha sema kwamba ni mwendelezo wa kazi za ukombozi wa Kristo, kwa sababu katika elimu yetu pia ya kijamii sisi kama Waafrika au Watanzania, ukombozi tunaoishi kweli na kushuhudia katika namna hiyo ya kupambana na kuondoa shida tunazokutana nazo, hata zaweza kuwa ni shida za umasikini, za kutokuwa na kipato cha kutosha. Wa mbele au parokia inapokuwa mstari wa mbele kuwasaidia watoto wake wapate pia mapato ya uchumi, ni zawadi ya Injili. Na kanisa letu na hata parokia yetu ya Buhingo imekuwa hivyo, kutenda, kuwafundisha watu ili wapate mafanikio, waondokane na ujinga, wapate elimu na kutenda kwa ajili ya manufaa yao, lakini na manufaa ya wengine. Na pia kanisa linashiriki katika kuondoa hizo shida nyingine ambayo ni maadui, njaa, kiu. Watu wapate maji, watu wapate huduma ambazo ni faa wote. Alijiangalia lenyewe tu, parokia hii haijawa hapa kuona tu basi kwamba ni sisi tu, sisi tunawabatizwa au sisi tu sijui na nini, kwamba mnajenga shule alafu mnabaki ninyi mmejikumbatia tu. Ni huduma ambazo zinawakumbatia wote, zinawafikia wote, wapagani, wasio na wa dini ya asili, lakini pia wa dini nyingine, wote wanaalikwa kusoma na kupata hata kutibiwa katika hospitali za jimbo. Moyo huo ni wa kufaa sana, ambao tunapaswa kutolea na kumshukuru Mwenyezi Mungu kama matunda ya imani. Tunapoadhimisha miaka 100, tunaomba sura hiyo na ushuhuda huo wa wana wa Mungu udhihirike siku kwa siku katika maisha yetu na katika utendaji wetu kama Wakristo, kama Wakatoliki, kama wana wa Mungu, dhidi ya vurugu hizi nyingine za tamaa, za ubinafsi, za nini, kujiona. Nyakati hizi zetu huku kwetu, iwe ni katika Jimbo Kuu la Mwanza na mji wake au jiji lake, lakini pia katika parokia zetu tunashuhudia vitu hivyo vya kujiona we sisi wenyewe tu, kutokumbatia huo moyo wa kujitoa kwa ajili ya wengine kama alivyofanya hawa kina Bibi Helena na wengine, au Mpadri Mpapi na kasisi na wengine, au Padri Venge na wengine. Leo tuko nyakati za tukiangalia kwa Tanzania pia ni hivyo, kujiona tu, mtu unawaza uwazi kwa ajili ya wengine, uwazi kwa manufaa ya nchi ya watu wote kwamba wapate manufaa. Linaibuka kundi hilo la watu wachache ambao wangeweza kuwaiga hawa waasisi hata wa nchi yetu, Mwalimu Nyerere na wengine, au waasisi kama watu tunaokutana nao kina Bibi Helena na mapadri akina kasisi na wengine, kutenda kwa ajili ya wengine. Linaibuka kundi la watu wa kutaka kujiona wenyewe tu, yaani mpaka hata kila kitu kinachokuja ni ubinafsi tu, unawaza wewe mwenyewe tu, unufaike wewe mwenyewe tu. Tuna msamiati ambao labda umekuja kama msamiati mpya, lakini kwa kweli katika Biblia tayari humo. Watu mafisadi wanaitwa mafisadi. Fisadi ni nani? Kwa kweli fisadi ni mtu ambaye amefanikiwa, ni tajiri, lakini haridhiki. Yaani anavyo vingi vya kutumia asivyoweza kuvimaliza yeye na watoto wake na kama na familia yake hawavimalizi. Amejirundikia kiasi kwamba hawezi kuvimaliza, kuvitumia. Ana hela nyingi kiasi kwamba hawezi kuzimaliza, lakini bado ana mahangaiko hayo hayo, wajukuu wangu, vitukuu vyangu, walembwe wangu, vilembwe navyo vije viishi tu kwa dhati kwa sababu ya hela ambazo wewe mtu mmoja umeziiba na kuna kuzichota hapa. Hiyo sio haki na sio upendo, hayo ni mahangaiko. Na kila mtoto anayekuja anakuja kama zawadi katika ulimwengu. Maandiko matakatifu yanatufundisha watu wanapotafakari fakari na kujiuliza juu ya Yohane, mtoto Yohane Mbatizaji, kwamba huyu mtoto atakuwa wa namna gani?
Huyu mtoto atakuwa namna gani? Ni swali ambalo kila mmoja anapaswa kujiuliza mtoto anapozaliwa, kumuona kama zawadi na kuona kwamba ubegani mwake, kama ambavyo tumeambiwa juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuna paji. Kila mtoto anakuja na zawadi yake. Sasa wewe ukiwa fisadi, unajirundikia utajiri usioweza kuutumia wewe ukaumaliza, unataka na mjukuu na kilembwe wako aje asifanye kazi, unakuwa umemfungia milango yote. Huo sio upendo bali ni ukatili. Kwa sababu kila mmoja anakuja na karama yake. Wagunduzi katika ngazi ya matibabu, ngazi ya mawasiliano na ujenzi na nini, na ngazi nyingine teknolojia sijui na nini, ni ushuhuda wa watu wachache kama hawa bibi zetu na babu zetu wa mwanzo katika maisha ya Ukristo wanaojitoa na kutenda kwa ajili ya wengine. Mtu aliyegundua baiskeli alihangaika na akapata, na tukatumia wote, tunafurahia, inatuharakishia usafiri. Na leo vyombo vyote vya usafiri, magari, hata matibabu. Mtafiti anayetafuta kuhangaika kupata dawa hawawezi kuwa ni watu 100, 1000, aweza kuwa ni kundi moja au wangapi. Tumepita katika wimbi la corona ambalo limepita sasa, na tunakumbuka bado tulivyohangaika kabla hakujawa hata na hiyo dalili ya kinga ya chanjo ambayo labda imeleta ukombozi fulani. Najua wengine hawakuipokea mpaka leo, lakini imeleta suluhu fulani. Hebu turudi nyuma kidogo, waza zile siku chache tulipoambiwa corona imefika Tanzania, alafu wote tumejifumbata, hatujui, ulimwengu wote unatikisika. Lakini wataalamu wachache wametafiti na leo wamepata kinga, chanjo ambayo leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na tiba zote ambazo tunazishuhudia na kuziishi na kuzipokea katika mahospitali za magonjwa mbalimbali sugu na nini, ni ushuhuda huo wa watu wachache, watafiti wachache ambao wanajitoa maisha kabisa, wanajitoa kwa ajili ya wengine. Ukisoma historia za watafiti wa zamani na hata wagunduzi wa zamani, akina Newton, akina Marconi, akina Parmenides, wale na nini, waliokuwa wanahangaika, wengine unaelezwa hata walikuwa wanasahau hata kula. Ukisoma historia kama ya Newton utaambiwa mtu anahangaika kufanya majaribio hata hana muda wa kujifikiria mwenyewe, au anashindia yai kwamba alikuwa pale kwenye chumba chake cha kazi anahangaika na kuchemsha yai, pengine hata anachemsha anajikuta limeungua kwa sababu hana muda wa kwenda. Sisi leo ni kinyume chake. Kila mmoja anajiangalia, mimi, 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 mimi. Na tunapoishi namna hiyo tunaingia katika gharika, ni mwanguko, ni anguko. Kwa hiyo tunapoadhimisha jubilei kama hii tunapaswa kutafakari kwanza sisi kama wana wa Mungu tujiulize, lakini pia sisi na ndugu zetu kama jamii ya Watanzania pia tujiulize, tumefanikiwaje? Jubilei kama hii ni kielelezo tu cha maendeleo na maisha tunayoyapiga. Leo tunaadhimisha katika kikanisa, lakini katika kijamii mwaka kwa mwaka tunaadhimisha kwa mfano sikukuu ya uhuru wa Tanzania, kwamba tumetimiza miaka fulani kama Tanzania. Sasa sherehe hizi na makumbukumbu hizi zinapaswa kutujiuliza, tumefauluje kuishi ule mwangwi na uwepo wa Mungu? Tumeishije kama wanakanisa, kama Wakristo wa Katoliki? Tumeishije kama Watanzania? Tunapendana kweli? Tunasaidiana? Tumevunja hizi itikadi, maadui ya uongo, uchoyo, urafi, ufisadi, unini, vitu kama hivyo. Na hizo zote tunapozishinda au kuziondoa, ndio ukombozi, ndio wokovu, ndio habari njema, ndio Kristo anacholeta hicho, ndio Wakristo wanachokiishi na kukishuhudia siku kwa siku. Tunaposhindwa basi tujue kwamba tumeanguka. Kwa hiyo tujiulize sisi kwanza kama Wakristo, kama watoto wa Mungu, tunapotimiza miaka 100 tumefanikiwaje? Upendo umesambaa kwa wote, ukarimu kwa wote, elimu kwa wote, umaskini umeondoka, dhuluma zimeondoka. Katika historia tumesomewa hayo maovu yaliyokuwepo, hata ya mila potofu hizo za kutupa mapacha ambazo bado zipo, kuuawa watu vikongwe kwa sababu ya macho mekundu ambayo wanayapata labda kwa kupikia. Taarifa za kisayansi zinatuambia kwamba kupikia labda mkaa na nini.
Kwamba macho wanaathirika kwa namna hiyo. Lakini huku huku kwetu bado tuna vitu hivyo tunavifanya ambavyo ni kinyume kabisa na maisha ya Ukristo na udugu. Kwa hiyo leo tujihoji kwamba tumefikia wapi, tuko wapi kama wana wa Mungu, lakini zaidi pia kama Watanzania tumefikia wapi? Miaka 100 ya Ukristo ni kielelezo cha wokovu ambao tunapaswa kuutangaza na kuishi kwa watu wote, kwa taifa na kwa kanisa lote. Lakini kinyume chake ni kwamba si wote wanaotenda maovu ni watu wa labda hata wa dini nyingine au wasio na dini. Hata Wakristo tupo. Leo hii tunaishi kashfa hii ya bandari, napenda niiseme pia. Hatuelewi, tupo hatuwazi, kila mmoja anawaza kivyake. Lakini lipo hilo linasemwa, jitihada zinafanyika, hakuna anayeeleza ukweli, akieleweki vizuri. Lakini pia nguvu ya kuzuia labda ukweli usieleweke pia ipo. Kwa hiyo tunabaki tunashutumiana tu, tunaangaliana, hakuna, tunajiuliza tumefikia wapi? Lakini pengine ni matokeo labda ya watu wachache, kundi la watu wachache ambao hawawazi kwa ajili ya wengine. Kama kweli mkataba kama huu ambao tunakutana nao na usoma soma huko na unaangalia unajiuliza kama ambavyo watu wengi wanajiuliza, hapa kuna manufaa kweli ya upendo na utu na nini kwa wengine, kwa nchi, kwa vizazi vyetu, sio kurudi tena katika utumwa huko. Lakini wanaoingia katika makubaliano namna hiyo, mikataba ya namna hiyo ni kina nani? Ni Watanzania. Na tunabaki kunyosheana mikono tu, na pengine wengine kujaribu tu kufunika, kufanya nini? Na wengine wanapojitokeza pia kwamba kusimamia kwa ajili ya haki, kusema kwa mfano kuna kundi hilo la nini la wanasheria ambao kule Mbeya wamefungua kesi hiyo, lakini pengine wanaangaliwa pia kwa kana kwamba wafai, kana kwamba pia wanaenda kinyume na uzalendo. Nafikiri hatupaswi kufikia hapa. Tunapaswa kujiona kwamba kila mmoja anaitwa kuwa zawadi kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wote. Na moyo huo Mungu ni kumbakumba, anajifunua kwa kila mmoja katika dini zetu zote na katika jamii zetu zote na katika nchi zetu zote. Mungu ni yule yule. Kama tunajifunza kumjua Mungu, hizi dini zetu ni njia tu. Tunamfikia Mwenyezi Mungu bila kujali hayo kwamba mimi ni Mkristo, mimi sijui ni nani. Mungu anajipambanua. Tukiishi vizuri tunamfikia, lakini tukipotoka na kuishi vibaya tunaanguka katika dhambi na huwezi kuwa ushuhuda na huwezi kumfikia Mwenyezi Mungu. Upendo wa Mungu ni kumbakumba, unawakumba watu wote. Mungu anapoonyesha mvua ananyeshea watu wote, anapoangaza jua linatukumba. Ni namna hiyo kwamba yeye alivyo na anavyotenda kazi ya wote. Na sisi tujifunze hilo, kutenda kwa ajili ya wengine ni upendo unatufikisha kwake. Kutokana na nini na hatari hizi zilizopo za kuanguka katika ubinafsi, katika uchoyo na mambo mengine yote, tunaalikwa leo kuchukua msimamo na tuanze sisi wa Kristo, kwa sababu katika maovu haya yote ya kijamii yanayojipambanua leo, sio kwamba ni Wakristo hawamo, Wakatoliki hawamo, wako huko, tumo. Sasa tujiulize kweli tumekuwaje, tumefanikiwa au tumeanguka? Kwa hiyo jubilei kama hizi, ndugu zangu, ni kipimo cha maisha yetu na ushuhuda kwa ajili ya maisha yetu. Tumekuwa Kristo mwingine, tumekuwa picha na ile sura au taswira ya Mungu. Kinyume cha hapo inakuwa tunabaki kuhangaika tu au kuimba tu na nini, lakini hatuna chochote tunachokitenda. Kwa hiyo tunapoadhimisha jubilei ya miaka 100 katika parokia hii ya Buhingo, basi iwe chemichemi ya mabadiliko, ianze na sisi, na kila mmoja sasa apiganie kuishi ile zawadi ya ukarimu na kushuhudia huo ukarimu kwa wote. Ukarimu uwe kumbakumba, uwakumbatie wote, uwakumbe wote, uanzie kwetu na uwafikie wote. Ndicho ambacho tunasoma kwa historia ya waasisi hawa bibi na babu zetu.
Wasingetenda hivyo wakajitenda kama moja kivyake, Tanzania isingekuwepo na wala kanisa lisingekuwepo. Wametenda kwa kujitoa kabisa, mafisadi, wezi, majambazi, sijui na nini, wanaowaza kwa wao tu, unahaha na kuhangaika kwa ajili yako tu, hata ukipata bado. Wakati tunasoma sekondari kulikuwa na riwaya moja ambayo ilitufaa sana sisi nyakati zile. Sasa hivi labda kuna mabadiliko mengi. Sisi tulisoma juu ya riwaya ya Kusadikika, ambayo inaeleza kiu na hamu ya wasadikika ya kutaka kupata maendeleo kama zilivyo nchi nyingine zilizostawi nyakati hizo. Ni riwaya, ni hadithi ya kufikirika. Hakuna nchi ya kusadikika, ni kitu cha kutungwa. Shabani Robert alitunga, lakini anaeleza nchi ya kusadikika iliyokuwepo sehemu fulani na ile inasadikika na inataka kuendelea, na wakatuma watu wapelelezi kwenda katika nchi nyingine, sehemu mbalimbali, dunia nyingine pia, kwenda kutafiti na kuona, kujifunza. Na watu wale walioenda, mmoja wapo anaitwa Karama. Karama ambaye alisafiri na anaelezwa katika safari zake nyingi alizozifanya kama zile za Alfu Lela Ulela, Lakini anaenda katika nchi ya majitu. Kuna simulizi kwamba Karama yule aliyetuma mpelelezi kutoka Kusadikika anaenda katika nchi nyingine, nchi ya majitu. Na anapofika katika nchi ya majitu, ni nchi ya hatari sana. Majitu, yalikuwa majitu ya hatari. Alafu pia anaenda katika nchi ya watu wenye hasira. Sasa nchi ya majitu, anasimulia alipofika kule kwa majitu, alikuta kwamba majitu alikuwa ni nchi iliyoendelea. Walikuwa na mfalme, Mfalme wa majitu alikuwa, wote walikuwa na njaa. Kwa hiyo alipofika kule anaona watu na nini wako katika mahangaiko hayo ya kupata mali, kufanya nini, Anapelekwa kwa mfalme, na anapofika anamkuta yule mfalme yupo amelala. Amelala, lakini pale alipokuwa amelala mto wa maji unakuja unavuma, alafu unaingia katika mdomo wake. Sasa mto ule unakuja umekokota vyakula au vitu mbalimbali, mawe, tani za mawe, tani za miti, tani za nini zinaelezwa, zinakuja zinaingia kwenye tumbo la yule mfalme. Lakini yule cha kushangaza, yule mfalme kila wakati anakuwa analia njaa, kiu, njaa, kiu. Mto ule unamletea kila kitu, vurugu zote, labda kuna mafuriko, mvua imenyesha kule, unaleta, unakokota, unaingia tumboni, mawe, magogo, sijui nini, mchanga. Lakini mto bado ana njaa, kiu, njaa, kiu. Sasa Karama alishangaa sana. Alafu akatoka pale akapelekwa katika nchi ya wenye hasira. Kule akashtakiwa mara moja, alipofika akashtakiwa, akakamatwa kwamba muhaini huyu ni muhaini huyu, amekuja kupeleleza nchi huku, na akapelekwa kwa mfalme wao pia. Alipofikishwa kule, yani ilikuwa hasira, mtu akikasirika ni kama anawaka moto, anatoa cheche. Anapofika kule anashtakiwa kwa uhaini na akahukumiwa kifungo cha kifo. Shabani Robert anaeleza kweli, lakini kwamba adhabu hiyo ya kifo inatekelezwa kwa yeye kwanza kuchimba kaburi lake, alafu pili, anapomaliza kuchimba kaburi lake atajilaza kwenye kaburi na atapewa kimsumeno, anaanza kujikeleza, kujikata shingo pole pole mpaka siku atakapo kata ile sehemu ya mwisho, alafu na kuitoa pumzi yake. Ndio ilikuwa adhabu yake mwenyewe, ajiue. Sasa ilikuwa ni katika zile harakati za siku tatu za kuchimba kaburi lake ndipo alipoongoka akasalimika pia. Ameenda kuchimba siku ya kwanza, anasimamiwa na walinzi wale wenye hasira, akamaliza akarudishwa nyumbani. Siku ya pili akapelekwa tena akamaliza. Nafikiri ilikuwa ni siku ya tatu. Wakati anamalizia kaburi lake pale mwisho mwishoni, kule chini, kumbe akapata kipande cha sijui lulu sijui dhahabu kubwa, jiwe. Alipoamka nalo lile nani, kuona wale walinzi wake walipowaona, kila mmoja analitaka, kila mmoja anasema ni la kwangu hili, nani alichukue? Wakaanza hasira yao ikapanda, wakaanza kupigana.
Wamepigana pale kile kipigo, mpigano huo ulikuwa ni dunia, wanasema Shabani Robert nani aliandika Dunia Uwanja wa Fujo ni Kezirahabi nafikiri anasema dunia uwanja wa fujo, na wale watu wamepigana pale kugombania hilo jiwe na wakaanguka kaburini. Kile kishindo kikafanya kaburi likamegeka likawafunika, kwa hiyo likawazika, ndo Karama akaokoka kwa namna hiyo. Sasa yaani kwamba jamani, nataka kusema kwamba ukitenda dhambi itakudhuru mwenyewe, sawa? Ukiwa mdhambi utazulika, dhambi yako itakudhuru, itakumaliza. Kwa hiyo leo tunajifunza juu ya ushindi wa dhambi. Tushinde dhambi. Jamii yetu inazo hizo ngano, maandiko, mafundisho mengi, lakini pia yanayojengwa juu ya moyo huo wa kiinjili wa kiimani, ambao hata waandishi kama hawa kina Shabani Robert na wengine wanaandika kutufundisha sisi. Ni watoto wa Kitanzania hawa wanaoandika kutuonya na kutuelekeza, kutufundisha sisi kama Watanzania tupendane, na wanaungana wote katika kundi hili la hawa waanzilishi, mababu na mabibi zetu, waanzilishi wa makanisa kama haya, wa parokia kama hii, ambao wamejitoa kwa ajili ya wote. Leo tunafurahia, tumefaidika, tumetajirika, tunavaa vizuri, tunajua kwa sababu ya mazuri yaliyozaliwa katika parokia kama hii ya Buhingo. Hata kuvaa nguo vizuri tulifundishwa, watu wanafundishwa shuleni, hospitalini. Leo tuko hivi tulivyo kwa sababu sisi ni tunda la upendo ambao unatoka katika Kristo na ambao unaishi na kushuhudia siku kwa siku na huduma za kijamii za kikanisa pale ambapo parokia ilipo na inapotenda kazi kama hii. Tunapoadhimisha miaka 100, tubadilike, tuwe Wakristo kweli, tuwe wana wa Mungu kweli, na tuwe Watanzania kweli. Usikubali Mkristo uwe sehemu ya uovu. Kule uliko, kama inatokea kwamba unashuhudia uovu, basi uwe sehemu ya mabadiliko, kuupinga na kusahihisha kasoro zilizopo huko. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sana kubadilika. Ndiyo maana ya jubilei. Yubileo, neno hilo lenyewe ni kwa asili linatoka katika Kiibrania. Yobel, ambalo maana yake ni pembe ya mnyama iliyokuwa inapulizwa kuonyesha kwamba kuna tukio kubwa linafanyika mwaka huu. Kwa hiyo ni tangazo la habari njema, la furaha, la ushindi dhidi ya uovu na nini na nini. Ndiyo maana ya yubilei. Shangwera, Baba Malema anatupa msamiati huo. Shangwe na raha, anapata neno shangwera, ndiyo jubilei kwa Kiswahili. Sasa tunapoadhimisha shangwera ya miaka 100 katika parokia ya Buhingo na Jimbo Kuu la Mwanza, tuwe watu wa furaha na mabadiliko, tuwe watu wa upendo na ukarimu kwa kanisa, kwa nchi na kwa watu wote. Mkristo Mkatoliki usikubali kuwa sehemu ya uovu. Tumsifu Yesu Kristo.